Lakini katika nafasi hii naomba niwashukuru wadau wachache ambao nawakumbuka kwa majina kutokana na kazi yao kubwa ambao wameendelea pia kutoa fedha zao mfukoni kuhakikisha kuwa wanatusaidia mahala ambapo miundombinu imekaa vibaya. Nianze kwa mgeni maalum Daktari Tulia Ackson, ambaye ni mzawa, ni Mwanarungwe. Kwa mara ya kwanza amekuja Rungwe, ametusaidia baada ya kuona shule yetu ya sekondari pale Bujera upepo umepeperusha. Alikuja akaleta vifaa kwa ajili ya ujenzi. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumwona akisaidia maneno hayo. Lakini baada ya kuliona hili tuliendelea kumuomba na maeneo mengine. Mengine alikuwa haombi, anaendelea kufanya yeye mwenyewe. Amekuja kwenye kata ya Masoko akatusaidia ujenzi wa bweni, zilikuja milioni 135 laki mbili na 28 na zilijenga bweni lile vizuri sana, na mpaka sasa watoto wanaendelea kusoma maeneo yale, wanafanya vizuri, na hata kwenye taarifa umesikia shule ya sekondari Masoko wameondoa zero. Tunamshukuru sana. Lakini pia ameendelea kutoa fedha mahali pengine, amejenga ukumbi pale shule ya sekondari Kinyala, alijenga ukumbi na ukarabati wa madarasa pale shule ya sekondari Ikuti, lakini na maeneo mengine mengi ambayo tutashindwa kusema yote kwa ujumla. Nia yangu ni kumshukuru sana kuwa ameendelea kuwa mdau muhimu sana kwa wilaya yetu ya Rungwe kuhakikisha kuwa yale maeneo ambayo tunauhitaji anatusaidia, na hata leo amekuja, ninaamini atatamka neno kwa ajili ya kutusaidia Rungwe. Lakini kipekee ameendelea kutoa maelekezo ambayo yamekuwa ni magumu wakati fulani. Ametoa fedha ambazo tulikuwa sisi hatujamalizia, na niseme tu kwa kupitia jukwaa hili kuwa mahali ambapo alikuwa ametuelekeza, ambapo alileta fedha milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa bweni pale shule ya sekondari Buliaga, na sisi kama halmashauri tayari tunaendelea na ukamilishaji wa bweni hili. Niseme tu maagizo yake sasa tunayatekeleza. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika Tulia Ackson. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wapo wadau wengine nimpongeze sana na kumshukuru. Tunaye mdau ambaye aliwahi kuwa mbunge wa jimbo hili, ndugu yetu Sauli Amon, ametujengea madarasa mawili katika shule mpya ya Puguso pale shule ya ushirika. Tunamshukuru naye pia kwa kuendelea kutusaidia sisi Wanarungwe. Lakini nimshukuru tena Mheshimiwa Daktari Samuel Mafwenga, ametusaidia ujenzi wa darasa moja ambalo linaendelea bado haijakamilika, na analijenga kwa thamani na kwa thamani ya shilingi milioni 25, ambao vigezo vyote vya serikali vinazingatiwa pale na wanaosimamia ni wahandisi wetu wa serikali. Nimshukuru pia mbunge Sofia Mwakagenda, naye ameendelea kutusaidia maeneo hayo. Tulikuwa tunahitaji mkubwa sana wa madarasa pale, na yeye alitoa kiasi cha fedha kuhakikisha kuwa tunakamilisha majengo pale kwenye ile shule ya Umoja English Medium. Lakini pia tunaye mdau wa maendeleo Aliko Mwaitereke, naye pia ametusaidia, alitoa mchango wake kuhakikisha kuwa yale mahitaji tunaowaomba wanatusaidia kuhakikisha kuwa watoto wetu wanakaa katika mazingira mazuri. Lakini pia yupo ndugu Eliudi Mwaitereke ambaye naye ni mdau, naye amechangia katika ujenzi wa madarasa maeneo ya shule ya msingi, shule ya Umoja pale Ilenge. Ametusaidia mifuko ya simenti na fedha taslimu. Tunamshukuru naye sana, pamoja na wadau wengine ambao sikuwataja wote kwa ujumla, wale wote ambao mmewahi kutusaidia ujenzi wa miundombinu katika shule zetu, tunawashukuruni sana sana sana. Lakini kipekee ni washukuru sana baraza la madiwani kuhakikisha kuwa wanaendelea kusimamia baraza letu, halmashauri yetu na usimamizi wa miundombinu, na wadau mbalimbali ambao wanakuja kwenye maeneo yetu mara nyingi wanafikia waheshimiwa madiwani, na tunasaidiana kuhakikisha kuwa mambo yote yanawekwa sawa.
Kuja na Kushoka Tools Manufacturers ni mabingwa na wabunifu wa bidhaa rafiki wa mazingira. Tumebobea katika kutengeneza majiko banifu yanayotumia mkaa mbadala na gesi yenye uwezo mkubwa wa kutumika katika taasisi mbalimbali kama shule, vyuo, hoteli na hata majumbani. Kwetu utajipatia mashine zenye ubora wa kuzalisha mkaa mbadala, na pia tunatoa mafunzo ya uzalishaji wa mkaa mbadala ili kutekeleza kwa vitendo azma ya serikali juu ya matumizi sahihi ya nishati safi. Tunauza mkaa mbadala usio na Madhara kwa afya ya mtumiaji. Ni nishati safi na hauna kabisa moshi, unatokana na teknolojia ya utunzaji wa mazingira. Kwetu utaupata kwa bei ya jumla jumla na hata rejareja. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0692 031 345 au 0754 431 522.